Tulianza sherehe hizi kwa kupanda mlima wetu pendwa wa Uluguru ambao ni kivutio cha utalii, na tulifika wengi katika kilele cha Bondwa. Natamani wote mjue ni kiasi gani Bondwa ilipo. Bondwa ni kule juu kabisa, kule kileleni, ni mita 2160 kutoka usawa wa bahari. Tulitumia takriban masaa 4 ama 5 kupanda tu na masaa 2.5 ama 3 kuteremka. Siku hiyo ilikuwa ya mvua, tulipanda tukiwa na mvua zetu, na shukrani za pekee kabisa ziwaendee Bondwa Hiking Club na in particular Agnes Mwiza, naomba usimame wakuone, na wakili Mwansoho kama upo, pia Mheshimiwa Bonde kama upo. Asanteni sana, naomba muendelee. Vivutio vya Morogoro viko vingi, na sisi mahakama tuko tayari kuvitembelea vyote, hata vikiwa na ugumu wa kiasi gani. Najua kabisa tumekuwa na ratiba nyingi za elimu katika vyuo, shule, magereza. Tumekuwa na vipindi kadhaa vya redioni na televisheni. Tumefanya maonyesho ya huduma zetu na kutoa elimu katika mabanda yetu pale stendi ndogo mjini Morogoro, na matumaini yangu kwamba wengi wamenufaika, na tumefanya tathmini ndogo, tukaona kwamba wananchi wengi walitikia mwito, wamehudhuria na wamepata elimu ya kutosha. Asanteni sana watu wa Morogoro. Mkuu wa mkoa, kaka yangu mpendwa, kipenzi changu Adam Kighoma Malima, tunatambua na kuthamini ratiba yako ngumu ulionayo ndani ya mkoa huu. Pamoja na yote, umetupa heshima kubwa kwa kushirikiana nasi, sio tu leo, bali toka siku ya matembezi tumetembea na wewe, na leo hii umeibariki na kuhudhuria sherehe yetu hii na kuridhia hapa kutoa neno lako ambalo limewapendeza wananchi wengi, lakini pia ulitusaidia sana na kwa ridhaa yako ukatupatia ile sehemu ya kufanyia maonyesho ambayo ni stendi ndogo katika maonyesho yetu yalianza tarehe 24 mpaka tarehe 30. Na kushukuru sana kwa ushirikiano wako na bidii zako kuhakikisha tunapata viwanja vile. Kwa namna ya tofauti, niwashukuru sana ninyi wadau wote wa mahakama, kila mmoja kwa namna yake. Nitashindwa kuongea kwa kila, lakini najua jinsi gani ninavyowashukuru na kuwa appreciate. Kwa kweli mlijitolea kwa hali na mali kufanikisha maadhimisho ya Wiki ya Sheria, na leo tena kushiriki nasi katika kuhitimisha siku hii ya sheria ambayo inaadhimishwa nchi nzima, lakini kwa Morogoro tunaadhimisha hapa kwetu katika Mahakama Kuu, viwanja vya ITC. Kongole kwenu wanahabari, kila tulikoenda hamkutuacha, ila mpaka sasa nimemjua huyu mwanahabari kutoka Imani TV hajatuacha hata dakika moja, na alihakikisha wananchi wanapata taarifa, lakini pia sisi shughuli zetu zote katika wiki hii zinapeperushwa katika vyombo vyote vya habari. Asante sana. Nashukuru vijana wa Cub Scouts walipamba vizuri siku yetu ya ufunguzi. Nashukuru zile jogging clubs 16 mlishirikiana na sisi vizuri, wasanii wote kwa jitihada kubwa mlizofanya katika kutangaza wiki hii na huduma zake Mwambata. Na kwa upendeleo vijana wetu wa shule mlioshindanishwa na kushinda kuchora picha nzuri zenye maudhui ya Wiki ya Sheria. Vijana hawa ni kutoka shule mbili ya Kihonda na Mafiga, na leo hii wale washindi wetu watatu watapewa zawadi hapa. Lakini haya yote yangekosa maana kama wananchi wetu, wananchi wa Morogoro wasingeshirikiana nasi. Kwa heshima kabisa ninawashukuru ninyi ndugu zangu wananchi wa Morogoro kwa kuitikia wito uliofanyika kwa namna mbalimbali na hatimaye Kujitokeza kwa wingi na kushiriki nasi wiki nzima ya sheria na hata leo siku ya sheria ambayo ni siku ya kilele. Ndugu wageni waalikwa na mgeni maalum, kwa nini tunaadhimisha siku ya sheria? Napenda kutoa historia ndogo. Mahakama ya Tanzania ni mhimili na si taasisi wala si wengine wanaita taasisi, wengine wanaita sijui, lakini sisi ni mhimili pekee wa dola tuliopewa mahakama ya kutoa haki. Jukumu hili la kutoa haki linaongozwa na dira isemayo utoaji haki kwa wakati na kwa watu wote, yani timely and accessible justice for all. Na katika kutekeleza hili mwaka na mwaka kwa mwaka au kila mwaka, mahakama huadhimisha siku ya sheria kabla ya kuanza majukumu yake. Maadhimisho ya sheria yalianza tarehe 1 Machi mwaka 96. Kipindi hicho sherehe hizi ziliadhimishwa kwa kuanza kusikiliza mashauri ya uchaguzi yaliyotokana na uchaguzi wa kwanza uliohusisha vyama vingi vya kisiasa mwaka 95. Iliazimiwa kwenye mkutano wa waheshimiwa majaji na wasajili wa mwaka 96 kwamba kuwe na mwendelezo wa siku ya sheria itakayoadhimishwa kila mwaka wa mwezi Februari wa kila mwaka. Kuanzia mwaka 2014 mahakama ilianza kuadhimisha wiki hii ya sheria ambayo ilikuwa na kauli mbiu inayobeba ujumbe wa mahakama ambao unafanyiwa kazi mwaka mzima. Pia Mahakama Kuu imekuwa na taratibu ya kuanza mwaka wa sheria kwa kualika wadau na wageni wa heshima na vile vile viongozi wa dini na watu mbalimbali. Viongozi wa dini wamekuwa wakituongoza kwa sala na dua katika kuiombea mahakama na watendaji wote wa mahakama na wapokea huduma za mahakama ili tuanze mwaka tukiwa salama, lakini kutuwezesha hofu ya Mungu ili tuweze kutenda haki kwa kila mwananchi bila kujali rangi, dini, uwezo wake wa kifedha, huba wala chuki. Pamoja na mambo mengine, imekuwa ni sehemu ya utamaduni kuwa na kesi ya mfano ya kusikiliza siku ya kwanza shughuli za mahakama. Mwaka 96 zilikuwepo kesi za uchaguzi ambazo pia zilitumika kusikilizwa siku hiyo. Kwa kipindi cha sasa, kwa kuwa hatuna uchaguzi, tumekuwa tukisikiliza kesi kubwa kama kesi za mauaji. Jambo hili pia tutalifanya leo punde mara baada ya ufunguzi wa shughuli hizi za kimahakama, na mtapewa taratibu na naibu wasajili ni ukumbi gani tutasikilizia kesi hiyo, na wote mtapewa fursa ya kuhudhuria.